Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Miaka mitatu imeisha, nisimulie.
Ndio.
Ilipoisha ile miaka mitatu tulipata 300,000 za kurudi hospitali.
Tulikaa mpaka miaka 8 ndio tukawa tumepata.
Miaka mitatu iliisha, 300,000 hamna.
Ndio. Ndio.
Tukaenda mwaka wa 4.
Ndio.
Nisimulie tunachofanya katikati, hakuna.
Hakuna.
Unamkalisha tu mtoto, unamfanyisha tu mazoezi, hata hospitali uende.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwaka wa 4, mwaka wa 5, 300,000 haipatikani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Ilikuwa
Mtoto wetu anaumwa, tuuze hadi kanga, tuuze chochote, 300,000 miaka 4.
ndio. Ndio.
Mwaka wa 3, wa 4, wa 5, wa 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mlikuwa mnazitafuta kweli hela au mlikuwa mmekaa ndani mnasubiria zije?
Hapana.
Mlikuwa mnatafuta.
Tulikuwa tunatafuta.
Kipindi hiyo mnafanya kazi gani wewe na mme wako?
Tulikuwa tunalima tu.
Mnalima.
Ndio.
Kondoa hiyo.
Ndio.
Kwanza nisimulie Kondoa ni ukweni au kwa wakwe ambao walikuwepo.
Kwa wakwe. Ndio. Ndio.
Wanatusaidia shida zetu au tuiguda tuiena?
Tulikuwa tunahangaika peke yetu tu.
Walikuwa hawana msaada wowote.
Ndio.
Mwaka wa 6 vile vile hakuna mabadiliko.
Ndio. Ndio.
Juli, ukimwangalia Juli mwenye miaka 6 na Juli mwenye miaka 3 nyuma, tofauti yake ilikuwa ni nini ukimwangalia? Anabadilika au hali inazidi kuwa mbaya?
Alikuwa anabadilika kidogo, anaweza kukaa dakika 5 tu tena anaanguka.
Juli alikuwa ameanza kuongea?
Hapana.
Haongei.
Ndio.
Mwaka wa 7, mwaka wa 8.
Ndio. Ndio.
Tulipataje zile 300,000? Nisimulie kidogo.
Tulikuwa tumelima alizeti tukawa tumeuza, ndio nikampeleka kituoni.
Hivi kwenye kukaa ile miaka 8, wewe na baba mlikuwa mjui kama mnachelewa mtoto atalemaa mazima?
Ndio. Nilikuwa nijitahidi kwa mazoezi, walisema nikazane mazoezi. Nikawa nakazana mazoezi ili kusudi nikienda kule kidogo awe kidogo hata na kukaa chini awe anaweza. Ndio.
Kwa hiyo hiyo kidogo kama inasaidia mazoezi, kama anakaa kaa au ilikuwa bado
Ilikuwa bado.
hamna kukaa wala nini?
Alikuwa anakaa dakika 5 anaanguka.
Tuliuza nini umesema? Alizeti
Ndio, tuliuza alizeti na mbaazi.
na mbaazi ndio ikafika laki.
Ndio. 3 na nusu.
Nisimulie mlivyopata zile 300,000 kwenda hospitali, mlivyofika pale nini kilitokea?
Nilipofika pale nikabidi nipokelewe na sister.
Hivi kipindi ambacho mnatafuta zile 300,000 hamjawahi kwenda hata hospitali tu mkasema jamani, tumefeli, tumefikia hapa, mtusaidie?
Ndio.
Haijawahi kutokea?
Sijawahi kule nilikuwa.
Ulikuwa unaogopa kwenda, una hela,
Ndio, nilikuwa sina nauli.
hata nauli ya kufikisha pale ilikuwa ngumu.
Kwenye kijiji, tulikuwa kijijini ndani kule, hata mjini kulikuwa haupo.
Kijiji gani mnakaa? Haubi.
Ndio.
Inabidi utoke Haubi uje Kondoa mjini.
Kondoa mjini. Ndio.
Kutoka Haubi mpaka Kondoa parefu.
Ndio.
350,000 tulivyopata.
Ndio.
Ulivyofika nisimulie, cha kwanza mlifanya nini na daktari na alikuambia nini baada ya kumpa ile 350,000?
Alipofika pale ikabidi apokelee, alinipokea akasema ulikuwa wapi? Nilikuwa bado nahangaika na kutafuta hela.
Ulimkuta daktari yule yule? Yule yule wa mwanzo ambao ulimkuta akakwambia 300,000, ulimkuta yule yule baada ya miaka 8?
Ndio, alikuwa haja. Ndio.
Okay.
Nikasema nilikuwa bado natafuta hela. Ikabidi anipokee, akasema umechelewa kidogo, nikamwambia samahani, nilikuwa bado natafuta hela. Ikabidi anipokee pale. Abaki, akasema inabidi abaki mwaka mzima. Kuanzia, ndio, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka 12 ndio nikamchukua.
Pale pale anabaki na nani?
Pale pana watoto walemavu.
Kuna kituo ambacho kuna walezi wanawaangalia.
Ndio, kuna kituo. Ndio.
Kuna kituo nilienda nikaambiwa ukipeleka mtoto wako inabidi upeleke na mtu wa kumwangalia, yani kama house girl hivi tuseme.
Ndio. Ndio.
Kule haiko hivyo, unamwacha ukishalipa ile 350,000.
Kule hayo. Ndio.
Ile 350,000 inasaidia nini? Chakula, dawa au kumnyoosha viungo?
Ile 350,000 ilikuwa nasaidia kwa ajili ya wale wanaomtunza pale, wafanyakazi wa pale.
Ndo wanalipwa ile.
Wanalipwa ile na chakula napata pale pale.
Nguo hizi pana sare za pale pale. Ndio.
Ulikuwa unaenda kumtembelea?
Nilikuwa naenda kumtembelea mwezi wa 6 ikifika ndio naenda kumwangalia.
Kwa nini wanasema baada ya muda mrefu? Kwa nini? Yaani nilikuwa natamani iwe kama government, unaenda asubuhi, mchana, jioni.
Walikuwa wanasema
Nilikuwa natamani. Kwa nini kule hawaruhusu hivyo?
kwa sababu ninakaa mbali, nilikuwa nakaa mbali.
Aha, kwa hiyo pia ni kukusaidia wewe mwenyewe.
Ndio, ndio.
Ukaenda baada ya miezi 6.
Ndio.
Ulimkutaje Juli?
Nimkuta kidogo ana maendeleo mazuri. Nimkuta hata anakaa hivi, tunaongea naye, nimeenda kumsalimia. Anakaa saa nzima anakaa bila kuanguka.
Pale wanachofanya kikubwa wanatupa dawa au mazoezi.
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 Ndio.
Baada ya miezi 6 ukamkuta Juli amebadilika kidogo.
Ndio.
Anakaa.
Ndio.
Juli ukiongea naye hivi anakutambua, anakuelewa. Ulikuwa ukiongea naye hivi?
Nilipofika pale akawa ameshaanza kunisahau kidogo.
Kwa sababu hamjaonana siku nyingi au?
Ndio.
Original Juli ana tatizo la akili si, au tatizo la akili lipo?
Tatizo kidogo analo kwa sababu ameparalyze upande kidogo analo.
La akili. Kwa hiyo kidogo kama hata kumbukumbu zinaenda zinarudi.
Hata zinarudi. Ndio.
Ukapiga naye story kidogo.
Ndio.
Kipindi hicho alikuwa anaweza akafungua mdomo akaongea chochote?
Kuongea alikuwa hajui.
Hawezi. Ila akiangalia naona huyu mama huyu.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Ukawa mcheki pale baada ya miezi 6. Ulifarijika kidogo.
Nilifarijika kwa sababu nilimkuta kidogo ameanza hata kusimama na fimbo hii, ndio nikakuta ameanza kusimama na fimbo.
Kwa mara ya kwanza ndio mtoto sasa anasimama na fimbo.
Ndio. Ndio.
Ikakupa moyo.
Ndio, ikanipa moyo.
Ulikuwa unaenda na baba au unaenda peke yako?
Nilikuwa naenda peke yangu.
Unaenda peke yako.
Ndio.
Nisimulie baada ya pale ukafanyaje? Ukamwona mtoto wa moyo kidogo, ulimshukuru Mungu?
Nilimshukuru Mungu, nikatoa hela tena kidogo, nikamwambia muendelee kunitunzia mtoto wangu.
Aha, ile 300, 350,000, alafu ukawapa tena shilingi ngapi?
Ndio. Ile niliwapa tu kama asante.
Ya kushukuru ya soda.
Ya kushukuru tu.
Wakasema mama nenda.
Ndio, akasema nenda mwezi 12 tena uje umchukue, 12 ndio tunaruhusu watoto.
Ndio tunamaliza mwaka sasa.
Ndio tunaruhusu watoto warudi nyumbani.
Ukaondoka mama, ukakaa miezi 6.
Nikaondoka. Ndio.
Mazingira ya kukaa mbali na mtoto yakoje? Mlemavu yuko huko, wewe huko huko.
Ndio.
Munumbula, una amani ukikaa nyumbani?
Kwa sababu ni mtoto mlemavu ananisaidia. Nilikuwa kidogo roho inauma, asipokuwa nilikuwa navumilia. Ndio.
Unakosa la kufanya.
Ndio.
Mwezi wa 12 pap, umeshachanga changa tunauli, ukarudi Kondoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nisimulie.
Nilivyoenda Kondoa ndio nikakaa nikawa tunalima lima kidogo mwezi wa 12.
I mean ulivyoenda si ulimchukua mtoto?
Ndio.
Unapomchukua mtoto walikupa masharti gani? Walikuambia umfanye nini? Si ulienda ukakuta tena bado ndio yuko vizuri, anazidi kuwa vizuri vizuri.
Ndio.
Wakakwambia ufanye nini nyumbani?
Wakasema nikazane na mazoezi. Niwe nakazana kumsimamisha, ana au anakazana kusimama na kufanya mazoezi ya kutembea, namtembeza, namshika mikono namtembeza.
Kumshikilia.
Ndio.
Mkarudi nyumbani.
Tukarudi nyumbani.
Nisimulie maisha ya nyumbani sasa. Baada ya mwaka mmoja mtoto hayupo, umerudi nyumbani, wewe ni mkulima, baba ni mkulima, tayari nyumbani tuna mtoto ambaye hatembei, inabidi uwe naye. Nipitishe kwenye hayo maisha. Ilikuwaje? Ulikuwa unaishije?
Pale sasa nikawa hela ya sasa ya kurudia mara ya pili nikawa nimekosa.
Kwani walisema turudi tena?
Walisema wa 12 wa mwezi wa kwanza tena arudi.
Urudi. Ile wa 12 inakuwa kama likizo.
Likizo ndio.
Na tukirudi wa kwanza tena turudi na 350,000.
Ndio.
Ukashindwa.
Nikawa nimeshindwa.
Ulifanyaje? Mtoto ikabidi abaki nyumbani?
Ndio.
Haya, nisimulie. Kwa hiyo unaamka asubuhi unamwangalia tu mtoto au yukoje? Na kipindi hicho Juli anafanyaje? Anasota mwenyewe au mpaka umbebe?
Ikabidi nilitafuta hela nusu, ikabidi nimpeleke tena arudi akakae mpaka miezi 6 na nusu.
Nusu ya 350,000. Shilingi ngapi? 100,000 na kitu hivi.
Ndio.
Ukampeleka mtoto.
Nikampeleka.
Kwa sababu ulikuwa unaamini kule kuna msaada, si ndio?
Ndio.
Ukampeleka.
Ndio.
Hivi hawawezi kumtibia mtoto, mimi natafuta hela, mnikope, natafuta nitaleta. Haiwezekani.
Wanaweza, sipokuwa walikuwa wanasema unatoa kidogo.
Na kwetu bado lilikuwa gumu.
Ndio.
Tukalipa hela ya miezi 6.
Ndio.
Ukarudi nyumbani.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba ulimpeleka mwezi wa ngapi? Si tulirudi wa 12.
Mwezi wa kwanza.
Ulijichanga changa zikapatikana haraka.
Ndio.
Hapo tunaishi kwa kuuza alizeti na nini?
Alizeti ndio. Na mbaazi.
Nani anaenda shamba? Baba, mama,
Baba, mimi nilikuwa na kazi ya kumtunza mtoto.
mtoto. Baba inabidi alime, apambane, mbaazi zipatikane, mtoto aende.
Ndio. Kituoni.
Umeshaongeza mtoto mwingine hapo?
Hapo nilikuwa bado.
Bado.
Ndio.
Inabidi upambane na huyu amekutoa akili yani.
Ndio.
Ukampeleka kule.
Ndio.
Miezi 6 ikaisha.
Ndio.
Ukarudi.
Ndio.
Ukamchukua mtoto. Mimi nahisi ningepotea. Yaani nisingerudi waendeleaje kunidai. Akili yangu umeielewa?
Ndio.
Yaani ningemuacha waendelee kumtibu, mimi siendi. Wewe kwa nini ukufikiria hivyo? Mimi sirudi ile miezi 6 sijapata hela.
Ndio.
Si ndibita.